Karibuni Munira Coastal Food. Leo tutaonyesha jinsi ya kupika mikate ya ufuta, mikate mizuri na pia ni mitamu, milaini. Yetu itakuwa ni unga wa ngano. Huu unga wa ngano ni 350 grams. Tutatia na hamira kijiko kimoja, tutatia na chumvi nusu kijiko, kisha tutatia na sukari vijiko 4, kisha tutatia na tui. Ili tui ni kikombe kimoja, tutatia nusu mwanzo, alafu kisha tutachanganya. Okay, take mix. Leo tuko na Chef Shamir, yataka kumix. Okay, utachanganya kisha utaongeza tena lile tui lililobaki, kisha tutachanganya. Basi tutaupiga mchanganyiko wako mpaka uchanganyike. Tumeupiga unga wetu, umekuwa namna hii, mzito mzito. So tutaufinika, tutauacha at least for 30 minutes mpaka uumuke, kisha ndo tutachoma. So after 30 minutes, unaona unga wetu umeshaumuka, naona umefanya matobotobo. So tutaandaa frying pan non-stick, I mean ile ya kustick, tutaiweka kwa moto namna hiyo, kisha sasa tutatia unga. Okay. Utachovya mkono wako ndani ya maji, kisha uspread unga kwenye pani yako namna hiyo. Kisha tutanyunyiza ufuta kiasi kile utakachopenda, alafu tutafinika. Hapa iko kwenye moto mdogo mdogo, so tutaiacha tuone mpaka ifanye matobotobo na ule unga wa juu uliokuwa kwa maji maji uwe umekauka, ndo tutaweza kupendua. Tutaucheki sasa, ya umekauka, unaona. So ukikauka namna hiyo tutapendua. Saa ingine hii pani yangu huwa yaangusha, japo ni si non-stick, lakini saa zingine huwa yaangusha. So ili kwa kuwa tu makini nitawekelea kijiko, mfano kama utaanguka niuzuilie, lakini naona leo haujaangusha. So tutaipendua kwenye moto namna hiyo, tutaipendua pendua huku tu tukiangalia namna unavyoiva. Kumbuka moto huko mdogo mdogo, hatutaki moto mkubwa, tunataka mkate wetu uive. Maanake moto mkubwa utaonesha, yani utafanya mkate wako ungue ungue na kumbe bado haujaiva. So bado tutauregesha tena, tutaendelea hivyo hivyo mpaka mkate uive wote. So mkate wetu mashallah umeiva, una umeiva vizuri kama unavyoona. So tutautoa hapa kwenye pan, tuendelee kupika mikate mingine.
Mkate nimeutoa, so nitaka kuonesha chini vile ulivyoiva vizuri pia, mashallah, mnaona. Na pia unanukia harufu ya nazi, yani unanukia vizuri kweli kweli. So tutaendelea kupika mikate mingine. Mikate yetu ya ufuta mashallah imeiva, imeiva vizuri, ni mikate mizuri juu hadi chini, yani imeiva vizuri. Karibuni tena jikoni kwangu inshallah, siku nyingine mapishi mengine. Kwaherini.